Sasa hivi kumetokea wimbi kubwa sana la watoto wadogo kuugua sukari, kuugua sukari sana. Kwa watu wazima tunaweza kusema watatumia vinywaji vingi, wanatumia pombe, wanakunywa pombe, wanakunywa energy, vitu ni vingi. Lakini baada ya kupokea wagonjwa wengi sasa, watoto wadogo, nimekuja na ushauri huu ambao kama mzazi ukichukua unaweza ukakusaidia. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la wazazi kuwapa watoto vitu vidogo vidogo. Watoto wanakunywa juisi sana za kwenye maboksi, vikopo, yani juisi nyingi, artificial nyingi za kutosha. Watoto wanakula mikate mingi, watoto wanakula vibiskuti hivi, yani vitu vya watoto vimekuwa vingi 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 vingi. Sasa huyu mtoto toka akiwa mdogo anapokuwa analia, unachukua kajuisi, mama unasafiri, unampa mtoto anakunywa. Kumbuka vitu vyote vinavyokuwa vinanyoa hivyo vote vinakwenda tumboni kwa huyo mtoto. Lakini kuna kitu kingine ambacho nimekiona ni kikubwa sana. Mimi kama mzazi nina experience pia kwamba hasa watoto ambao wako maboarding, unakuta kuna hizi siku za kwenda kuona watoto, visiting day, siku ya kumuona mtoto wako baada ya muda mrefu. Niamini mimi, ukitembelea hizo shule ukakuta jinsi mtoto alivyopakiwa vitu, unaweza ukasema hakika kweli ni yaani mtoto ana boksi 3 za juisi kapelekewa mtoto, boksi 3 za juisi. Mtoto kachomewa chips, mtoto ana biskuti kopo kubwa la biskuti. Mtoto anapewa vineto vine vikaukau vitu nani. Yaani jamani, hivi vitu vyote tunaona kwamba ni teknolojia, ni vizuri na sikatai kwamba mzazi usimpe mtoto wako, lakini hebu angalia basi, angalia unampa kwa muda gani. Hivi vitu ndo vinakuja baadaye kuleta changamoto kwenye familia. Mlikuwa hamna mtoto mwenye kisukari, kadiri maisha yanavyoendelea mtoto huyu anakuja kupata sukari. Sasa hebu niambie, hizo pesa unazozitafuta ni kwa ajili ya kuja kutibisha mtoto sukari isiyopona hospitali na kusumbua kila siku, anachomwa insulini mtoto? Je, nini maana ya kutafuta pesa? Kutafuta pesa nyingi kutunza kwa ajili ya kuja kuhudumia watoto. Sasa ushauri wangu kama mtaalamu wa afya, naomba turudishe watoto katika malezi na mwelekeo na darasa zuri la kutumia vyakula vya asili. Sijakwambia usipelekee mtoto hivyo vitu, lakini angalia robo tatu ya huduma yako kwa mtoto. Mfundishe mtoto kutumia vitu vya asili. Nenda kamuone mtoto, mpelekee unachompelekea, beba matunda ya kutosha. Historia kubwa hapa kwangu, napokea watoto wengi. Ukiuliza historia utaambiwa ni hivyo. Mtoto alikuwa anapewa vitu vidogo, mara kidogo amelia pipi, maziwa sijui ya nini, juice juice juice, mambo yamekuwa mengi. Jamani, kama mzazi na kama mtaalamu wa afya, hebu tusaidieni kuokoa kizazi chetu hiki. Watoto zamani ilikuwa nadra sana kumuona mtoto anafanywa dialysis Bugando, kumuona mtoto anapelekwa KCMC, mtoto Muhimbili, mtoto anapelekwa sasa hivi imekuwa kawaida sana.